Luke chapter 5, Luke chapter 5. Watu wa media tupeni hiyo verse, hiyo scripture. Leo nataka kuongea the word, the power of Jesus word. Tupe Kiswahili, tupe Kiswahili tu. Kiwezekana tupe Kiswahili. Na Mungu wetu atubariki sote kwa pamoja. Luke chapter 5 verse 1. Are we there? Are we there? Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Now, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mashua moja, ndiyo yake Simoni, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano akiwa katika mashua. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washiriki wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili hata zikakaribia kuzama. Bwana alibariki neno lake. Tunaweza keti. The power of Jesus word. Nguvu ya neno la Yesu. Pungieni mkono katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ambia jirani yako kuna nguvu katika maneno ya Yesu. Simwambie kuna nguvu katika maneno ya Yesu. Amen. The power of Jesus word. Sasa haya ni maneno mazuri sana ya kutupa nguvu na imani tunapoendelea kumtumaini Mungu katika maisha yetu. Na Biblia inasema ya kwamba huu ni wakati Yesu alikuwa anaita wanafunzi wake akianza huduma. Turudi tu kwa mstari wa kwanza pale, wa kwanza na wa pili hapo, ili tuweze kuangalia maneno mawili. Hii ziwa inaitwa the Sea of Gennesaret. Pia ndio inaitwa the Sea of Galilee. It is the same thing. The Sea of Galilee and the Sea of Gennesaret is the same. Na Yesu, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipowakujia akawa pale katika makutano, walipomsonga wakisikiliza neno, na walikuwa wanasikiliza neno la Yesu wakiwa makini sana, walikuwa wanasukumana katika makutano kando tu ya bahari ya Galilaya ama mto wa Galilaya ama mto wa Genesareti. Biblia inasema Yesu alikuwa pale katikati ya makutano na watu walisonga sana ili wasikie neno la Yesu ama neno la Mungu lilipokuwa linatoka kwa kinywa cha Yesu. Na Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa. Sema amen. Amen. Alikuwa amesimama kando ya ziwa na watu walitaka sana kusukumana, walisikia neno la Bwana. Na Biblia inasema hapo tu kando ya maji ama kando ya ziwa kulikuwa na mashua mbili. Yesu akatamani kuchukua kuingia katika mashua moja. Praise the name of the Lord. Na wanafunzi walikuwa, ilikuwa ni asubuhi na mapema, na wanafunzi walikuwa wamejaribu kuvua samaki usiku mzima. Semeni amen. The whole night walikuwa wamejaribu kuvua samaki, na najua professional fishermen wanavua samaki usiku, kwa sababu inasemekana ikikaribia Kivuli cha mtu, samaki hutoroka. Haleluya! Samaki hutoroka wakiona kivuli cha mwanadamu wakati jua imewaka. So it was very advisable wavue samaki usiku wakati hakuna mwangaza, kwa sababu usiku hakuna kivuli na hakuna mwangaza. Lakini hata kama walikuwa na hekima kubwa na ujuzi mkubwa wa kuvua samaki usiku, Biblia inasema usiku mzima hawakupata kitu. Amen? Hawakupata chochote. Na sasa asubuhi imefika, wamechoka, na Yesu anawapata pale wakiosha nyavu zao waende nyumbani. Walikuwa wamekata tamaa, na najua samaki ilikuwa ndio biashara yao na ndio ilikuwa biashara, chakula chao cha kila siku. The whole night wamevua samaki wasipata kitu, na Yesu anawapata asubuhi wakiosha nyavu zao ama neti zao, waende nyumbani wangojee usiku. Praise the Lord. Na Biblia inasema Yesu anawapata pale wamevunjika moyo na mioyo yao haiko sawa, kwa sababu hawajapata kitu usiku mzima. Yesu anaingia katika mashua, anaanza kusema na wao. Praise the name of the Lord. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Yesu anaingia katika mashua moja, na Biblia inasema ya kwamba he sat down and entered one of the ship. Hii inaonyesha ya kwamba hii ship moja ilikuwa ni moja tu ya kuomba, kwa sababu haikuwa yake. Akaifanya platform ama akaifanya pulpit ya kusimama aweze kuhubiria watu. Amen. Amen. Unajua merikebu ama hivyo hizo zinaitwa mashua, zinasimama tu kando ya maji kwa sababu haziwezi toka mahali pakavu, zinakaanga tu, maybe wanashika na kamba hizo mashua zikae tu karibu na mto, ingawaje hakuna mtu wako ndani, ili wakati wanaamua kuingia wanaondoa tu kamba ambayo labda imeshikilia mti, wanaanza kuingia ndani. Yesu anapopata hizo mashua mbili, anachukua moja ambayo pia ni ya kuomba, si yake, anakanyaga. Jina la Bwana libarikiwe. Anaingia ndani kwa hiyo mashua. Mashua hiyo ilikuwa ya Simoni Peter na labda Andrew na wale wengine. Anaingia kwa hiyo mashua, anakanyaga juu, anaanza kuambia, tafadhali nawaomba, ingizeni nyavu zenu mahali ambapo ni pale ndani kabisa. Na wao wanaanza ubishi. Petro kwa sababu alikuwa one of the sanguine, hakuwa introvert, alikuwa extrovert, alikuwa very much talkative man, a very aggressive man. Anamwambia Yesu, sisi ni nyavu zetu tunaosha, tuende nyumbani, kwa sababu usiku mzima tumekaa hapa bila kupata hata samaki ile ndogo kabisa. Sema amen. Na unajua kama professional fisherman, Petero amevua samaki hata kabla aingie katika huduma. He was a very active man. Samaki ndio ilikuwa biashara ya Simon Peter na wanafunzi wengine, lakini Peter as a lead leader ni kama yeye ndiye alikuwa kiongozi wa katika hii industry ya kuvua samaki. Anaonyesha ujuzi wake na vile ako na nguvu sana ya kuvua samaki. Lakini Yesu anakuja anawapata wanaosha nyavu zao waende nyumbani kwa sababu ni asubuhi. Yesu anapanda katika mashua moja ambayo ilikuwa kando ya mto, anaanza kuhubiria watu, lakini kwanza anaambia wanafunzi, wekeni nyavu zenu mahali ambapo ni ndani kidogo, mtapata samaki. Can I hear amen? Naongea kuhusu the power of Jesus word, nguvu ya maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu iko na nguvu hata kama watu wamekata tamaa. Nimesema maneno ya Yesu iko na nguvu Wamekata tamaa. Si useme amen. Hata kama watu wamekata tamaa, maneno ya Yesu inaleta nguvu. Na mimi nimesema Petero akaanza kumwambia Yesu, Yesu, unatuambia turudishe neti zetu hapo, na hapo tumekaa usiku mzima bila kupata hata ngege moja, hata ile samaki kidogo inaitwaje? Omena, hakuna, hatujapata. Lakini Yesu anasema, Petero, sikia maneno yangu, nimesema ingisheni nyavu zenu mahali ambapo ni kilindini, a deeper place. Can I get amen? Go verse 2. Verse 2 inasema akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Wavuvi ni akina Petro na wale wengine. Verse 3, akaingia katika mashua moja ndiyo yake Simoni, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani. Alipoingia kwa hiyo mashua ya Simon, akataka aiondoe tu kando ya mto, aipeleke pale ndani kidogo, akaketi. Amen. Huyu ni Yesu. Alimwambia itoe tu hapa, ingisha tu ndani kidogo ya maji. Akaketi katika hiyo mashua. Amen. Akaanza kufundisha makutano akiwa ndani ya mashua. Verse 4. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Sema amen. Hebu nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Imagine, huyu ni Yesu na anajua shida zile wamepata usiku mzima. Ameanza kufundisha, ako ndani ya maji na ameketi katika mashua ya Simoni ambao walivua nao usiku mzima hawakupata kitu. Alipomaliza kufundisha, alimwambia Simoni Petero, tweka mpaka kilindini. Sasa chukua nyavu hizo unaosha, utweke uingishe mahali palipo deep, uvue samaki. Verse 5. Simoni akajibu, tusome pamoja 1 2 3. Si tuseme louder than that.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Hebu turudie tena louder because that is my key verse. 1 2 3, louder.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Lakini
Kwa neno lako,
huyo ni Petro. Now, imagine the power of Jesus' word. Petero ako na shaka kwa sababu yeye ni mwanadamu. Amen. Ako na shaka. Bidii ya mwanadamu bila nguvu za Yesu ni bure. Praise the name of the Lord. Bidii yako bila Yesu kuingilia inaweza kuwa bure. Haleluya. Na Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, chukua hizo nyavu, ingisha mahali palipo kilindini sana, na wewe utavua samaki. Praise the Lord. Lakini Petro anasema usiku mzima tumechoka, tumefanya kazi ya kuchosha. Imagine kwanza anasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima. Hebu ulize jirani yako, unaona kama umefanya kazi ya kuchoka? Hebu muulize, unaona kama umefanya kazi ya kuchosha? Hebu muulize, unaona kama umefanya kazi ya kuchosha? Na hujapata kitu. Amen. Lakini Yesu anasema, lakini rudisha nyavu zako mahali palipo kilindini, utavua samaki. Can I get a better amen? The power of Jesus' word. Number one. One of the things we need to understand Concerning the words of Jesus and the power of Jesus' word is that wakati Yesu ananena, hasemi tu kama mwanadamu, anasema kama Mungu. Sijui kama umeshika. Yesu hasemagi kama mwanadamu. Yesu anasemaga kama nani? That's why maneno yake ina nguvu. Praise the Lord. Maneno ya Yesu ina nguvu. Maneno ya Yesu ina ushuhuda. Maneno ya Yesu inazaa matunda. Maneno ya Yesu si ya bure. Anamwambia shusha nyavu zako mahali ambapo ni kilindini, nawe utavua samaki. Amen. Petro akamwambia, ndio Yesu, nimekusikia, lakini ni vizuri ujue usiku mzima tumelala hapa. Hapo unatuambia tumezunguka the whole night, tuliona kama hapo ndio kuna samaki, tukalala hapo tukikesha, maji baridi, mosquito, shida ya usiku, kukohoa. Amen. Anahesabu hizo mambo zote zinazoambatana na mwanadamu akivua samaki usiku kwa bahari. Lakini Biblia inasema lakini kwa neno lako. Sema lakini kwa neno lako. Si useme lakini kwa neno lako. But by your word. Amen. The structure of Peter's reply is very important. Number one, realistic objection. We worked all night. That is the reality. Walifanya kazi usiku mzima na hiyo ni kweli. Walitoka wasipate kitu. But there is faith decision. Can I get amen? Faith. Can you say faith decision? Uamuzi wa imani. But by your words. Praise the Lord. Sasa hii si maneno ya pastor, hii si maneno ya wanabiashara, hii si maneno ya wale wanavua, hii si maneno ya watu wale wanaangalia nyota, hii ni maneno ya Yesu. Amen. Now, but by your word, that is faith decision. Amen. Can you say faith? But by your word, lakini kwa neno lako. Unajua wakati Yesu ananena kwenye maisha yako, haijalishi mambo yale umeng'ang'ana nayo, akinena maisha lazima ibadilike. Am I communicating? Akinena lazima mambo ifanye nini? Kwa sababu maneno yake ina nguvu, maneno yake ni uhai, maneno yake inabadilisha, maneno yake yaleta tofauti kwenye maisha. Faith decision, but at your word I will. Wakati alifanya hivyo, Biblia inasemaje? Verse 6. Verse 6. Basi walipofanya hivyo, si tusome 1 2 3. Tusome kwa pamoja 1 2 3.
Walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Hebu turudie tena
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
mara ya tatu.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Nyavu zao zikaanza. Walipofanya nini? Aje? Walifanya nini? Walipofanya nini? Wakapata mpaka. Hiyo ni maneno ya nani? Kuna nguvu katika maneno ya Yesu. Nimesema kuna nguvu katika maneno ya Yesu. Na kile tunataka saa hii si mambo mengi, ni neno tu moja kutoka kinywa cha Yesu. Hiyo ndio tu itabadilisha hali yako. Amen. Unaweza kuwa umefanya kazi Nairobi bila kupata faida, lakini neno moja tu la Yesu limetosha kubadilisha maisha yako. Am I communicating? Am I communicating? I came to speak life In your life. Nimesema nimetumwa kusema uhai kwenye maisha yako, ya kwamba kwa jina la Yesu na kwa neno la Yesu mambo lazima ibadilike. Neno la Mungu laleta tofauti mahali kumekauka. Neno la Mungu laleta nguvu mahali kuna udhaifu. Neno la Mungu laleta imani mahali kuna shaka. Kwa neno lako nitatii. Amen. Kila Yesu anataka ni utii neno lake. Just obey. Tell your neighbor, just obey. Kwa sababu Yesu anajua kung'ang'ana kwako. Anajua vile mambo imekupiga, life imekupiga chenga. Can I get amen? Anajua vile mambo imekuwa gumu, lakini anasema fanya hivyo, ni mimi nimesema. Kuna watu maisha yao itabadilika leo wakihisi vile Bwana anasema kuhusu maisha yao, wakitii tu, kwa sababu God is looking for obedience. Can I hear amen? Bwana anaangalia tu kutii, si umpe historia ya vile umeng'ang'ana. Hapana, anataka utii neno lake. Sema amen. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. The reason why many people are struggling with life, it is because they don't obey. Hiyo haina amen. Shida kubwa ambayo tunapatana nayo kwenye maisha ni kwa sababu hatutii. Na hiyo ndio sasa imefanya tuendelee kung'ang'ana katika maisha. Sema amen. Sasa swali ambalo najiuliza, I ask myself several questions. Number one, mahali Yesu anawaambia waweke nyavu zao, walilala usiku? Ni swali nimeuliza. Walikesha usiku? Hapo ndipo walijaribu kuvua samaki usiku? Is it the same place? Is it the same river? Is it the same sea? Nyavu zao zile walivua ni hizo ama ni mpya walinunua? Watu wale walijaribu kuvua samaki are the same people or different people? So what is the problem? It is faith. It is obedience. Because God honors people who obeys his word. Your miracle is not very far from you. I say your miracle is not very far from you. It is just so close with you. It is just in your house. It is in your business. Your miracle is not very far from where you are. It is within and around your life. It is a matter of obeying God's word. And then things must change. Can I get amen? Mambo itabadilika tu watu wakitii. Sema kutii. Kung'ang'ana kwetu ni kutotii. Kama Peter angeng'ang'ana na Yesu amwambie hapa tumekesha usiku mzima, hiyo maneno unaniambia Yesu ni bure, na afunge nyavu zao aende, angefanikiwa? Lakini anasema lakini kwa neno lako. Imagine kutambua uwezo wa neno la Yesu, maisha yetu itabadilika. Can I hear amen? Because there is power at the word of Jesus. Maneno ya Yesu inayotoka kwa kinywa chake haitamrudia bure bila kutimiza kusudi. That's why anaambia Petro, najua umeng'ang'ana usiku, sikatai, hapa ndipo mling'ang'ana kuvua samaki mkakosa, lakini kwa neno langu fanya hivyo, utaona tofauti. Can I get a better amen? Nasikia Yesu akisema kwa moyo wangu, kuna mambo itabadilika tukitii neno lake. There are things that will change when we hear the word of God and obey. It's not a matter of just hearing. James anasema, let us not be hearers of the word, but doers. Amen. He took a faith decision. Akasema kwa sababu ya neno lako. Biblia inasema wakavua samaki wengi hapo hapo mpaka Nyavu zao zikaanza kufanya nini? The Bible says they signaled their brothers. Walielekeza wakaanza kuwaita marafiki wakuja kuwasaidia. Unajua Biblia inasema walikuwa samaki wangapi? Eh? You are a reader of the Bible. Do you know walikuwa samaki wangapi? 150. Can I get a better amen? 100, 150 fishes. The same place they struggled the whole night. The same place they struggled the whole night. The same place walikosa usingizi, maji baridi na shida za usiku. The same same place. Muujiza wako hauko mbali, unataka tu utii neno la Bwana. Maisha yako itabadilika katika jina la Yesu, kwa sababu kuna nguvu kwa neno la Yesu. Nimesema kuna nguvu kwa neno la Yesu. Maneno ya Yesu akisema hali itabadilika, itabadilika. Akisema kung'ang'ana kutaisha, amesema. Nasikia Roho akisema kung'ang'ana kwetu kumefika mwisho wakati tutatii. Amen. Kuna watu bado wanakausha moyo, wamesikia sauti ya Mungu sana, amewanenea kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti, wamenenewa kwa neno, kwa madhabahu, na bado wanakausha moyo. Nawe utaishi kwenye jangwa na utapata chochote. Lakini kama unataka multiplication, kama unataka maisha yako ipanuke, kama unataka maisha yako iendelee, kama unataka kuondoa kukaukiwa, tii neno la Bwana. Nimesema tii neno la Bwana. Bwana ana nguvu zake za kulifuata neno lake. Amen. Aliambia Petro, vua nyavu zako uweke mahali palipo dipa kidogo pale mbele na utapata samaki. Petro anasema the reality is, Yesu, usiku mzima tumejaribu lakini hatujapata kitu the whole night. Na Yesu unajua anawapata wakiosha nyavu zao waende nyumbani. So they are discouraged people. They are people who are very broken and very hungry. Amen. Watu walio na njaa, hawana kitu kwa mfuko na wanaenda nyumbani. Imagine Petro, a family man, anaenda kuambia mke hata sina kitu ya watoto, because Peter was a family man. Peter alikuwa na mke na watoto, na anavua samaki auze, apeleke pesa na zingine wakule. Can I get a better amen? So hii inatuonyesha kustruggle kwetu bila Mungu ni bure. Kufanya hiyo biashara bila Mungu ni bure. Amen. Amen. I get few revelation in this one. Number one, God, Jesus word, give us direction. Can I get a better amen? Maneno ya Yesu yanatuongoza mahali baraka zetu ziko. Can I get amen? The words of Jesus, they are powerful. They give us direction to where our miracle is. May God guide you to where your miracle is in Jesus' name. Ukitii neno la Bwana, Bwana atakuongoza mahali baraka yako iko. Anajua shida zako zitamalizwa tu na kutii neno la Bwana na kufanya vile Bwana amesema. God's word give us direction. That's why Yesu anawaambia rusheni nyavu zenu mahali ambapo ni kilindini na mtapata samaki. Do you know Jesus knows the solution of your problem? Do you know Jesus has an answer to every question? Am I communicating?
Yes.
Do you know Jesus has an answer to your problem?
Yes.
Do you know that Jesus has a solution to your needs?
Yes.
Do you believe that Jesus can solve all your problems today?
Yes.
Do you believe that today God can make your life to turn around?
Yes.
Do you believe that God can give you a permanent solution? Usisumbuke tena. Kama unaamini, shout yes.
Yes.
Now, if you believe that and it is yes, now do what God says you do. Wacha kung'ang'ana na Yesu. Wacha kung'ang'ana na Yesu. Maneno ya Yesu ni final. Maneno Authority. Maneno ya Yesu ina uwezo, maneno ya Yesu ina nguvu, maneno ya Yesu ndiyo suluhisho la maisha yetu. Mpe Bwana sadaka ya makofi kwa jina. The words of Jesus, they are the final authority to man, the solution to our needs, the answer to every question we may be having, the end of our challenges. When we believe His word, when we understand and make a decision to have faith with what Jesus has spoken to us, our lives must change. Nimesema our lives must change. Bado tunang'ang'ana in that comfortable zone. Bwana alikuwa ananihimiza, kuna watu wengi amenenea wafanye kitu walikataa. Amen. Kama hao wanafunzi wangekataa na wasikia ya kwamba tumeketi usiku mzima hatujapata, na waambia Yesu, hivyo unasema wewe enda ufanye. Yesu hana shida, sisi ndio tuko na shida. Can I get amen? Unajua Yesu hana shida, sisi ndio tuko na shida. Praise the name of the Lord. Kama wangeosha nyavu zao waende nyumbani, wangojee usiku, hata usiku wangekuja kung'ang'ana. But Jesus wakati aliongea na Petero, Petero akiwa na Roho Mtakatifu alisema ndio tumeng'ang'ana, lakini kwa sababu umesema. Can I get a better amen? Kwa sababu umesema nitafanya. Wakati alifanya na akapata ufunuo, Biblia inasema ya kwamba walivua samaki wengi mpaka wakakosa nafasi ya kuweka nyavu zao, zikaanza kukatika, wakakosa nguvu ya kufuruta, wakaanza kuita wanafunzi, kujeni mtusaidie, kwa sababu samaki ni wengi, hatuwezi wabeba. Do you know where your miracle is? Is a matter of obedience. Sema amen. Mpungie mkono katika jina la Yesu. Bwana ananihimiza ya kwamba mahali baraka zetu zipo, it's just a matter of obeying him. Kumtii tu, atatupa direction. Unajua Yesu anawaambiaje? Wekeni nyavu zenu mahali kilindini. Praise the Lord. Hebu rudi verse 6, verse 5. 5, 5, 5, 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Verse 4, verse 4, verse 4 is where I want. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini. Amen. Cast your net unto the deep. Kiingereza kinasema weka nyavu zako mahali ambapo si juu, chini. Tweka mpaka kilindini. Kwa hivyo rusha nyavu zako mahali ambapo mwanadamu hata akiingia hawezi. Ukiwa ndani ya merikebu na juu ya mashua, rusha nyavu zako. Alafu akamwambia ili mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Sema amen. Mvue nini? Si wavue chura, si wavue hewa, si wavue effortless business, wavue. Anawaambia rusheni nyavu zenu mahali kuna kilindini, mkashushe samaki nyavu zenu, mvue samaki. Mvue samaki ambazo mmeng'ang'ana usiku mzima. Hapo nawaambia kuna samaki. Hehe, karabarusha. Hapo nawaambia muende, kuna mafuta. Hapo ninawaambia kuna baraka. Hapo mkitii hamtatoka mikono mitupu, hamtavunjika nguvu zenu mkitii. Anasema mkirusha nyavu zenu hapo mtavua samaki, hamtaenda nyumbani bure, hamtaenda nyumbani mmevunjika moyo. Yesu akinena analeta maneno ya kutia watu moyo. Yesu akinena atatuelekeza mahali baraka ziko. Hatutakaa bila kubarikiwa, tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Kazi zetu itazaa matunda kama tutakuwa waaminifu wa kutii neno la Bwana. Amen. Anawaambia Rusheni nyavu zenu hapo, mvue nini? Anajua samaki iko, na anajua kama muumbaji wa dunia na mbingu, anajua kunenea samaki, kwa sababu hata wanyama wa porini na wanyama wa majini wanatii neno lake. He can call fish for you. I say he can call fish for you. Anaweza ita samaki wakuje kwako. Na mahali Yesu aliwaambia warushe nyavu ni kwamba alijua samaki wako, na kama hawako angewacommand waende. Rikatarababishata, angecommand na awanenee samaki, endeni karibu na hizo nyavu. Samaki 150 kupatikana wakati wa asubuhi si rahisi. Is it true? Am I communicating? Saa hiyo ni asubuhi na vivuli vinaonekana, jua ni kama tayari imechomoza, na Yesu anawaambia haijalishi maneno yangu nikiyasema, it breaks protocol. Hallelujah! It breaks the normality. The words of Jesus break the ordinary, bring extraordinary. Hata mahali ambapo hakuwezi patikana, maneno yangu imetosha kuleta uhai hata mahali kuna kifo. He commanded the fish to come where Peter was. Amen. Yeye ndio aliamuru samaki wakuje na wakuje kwa wingi, ili wajue maneno ya Yesu iko na nguvu. Nimesema maneno ya Yesu iko na nguvu. Maneno ya Mungu iko na nguvu kubadilisha hali ya maisha yetu. May that word change your life. Ah, can I get a better amen? May the words of Jesus change your story. In the name of Jesus, tunapoendelea kumaliza mwezi wa February, may the words of Jesus change your narrative in the name of Jesus. May the words of Jesus change your history, change your family, change your business, change the way you think and the way you talk in Jesus' mighty name. Hilo neno libadilishe hiyo biashara yako. Na nenea hiyo biashara yako ibadilike. Na nenea hiyo kazi yako ibadilike. Maisha ya kung'ang'ana si sehemu yako. Ukitii neno la Bwana utavua samaki wengi, kwa sababu the words of Jesus give us direction, guide us to where our blessings is.
Hallelujah.
The theme of our major theme this year is divine guidance and settlement. Na nikasema divine guidance ni Mungu kukuongoza, akusettle mahali baraka yako iko. May God guide you in the year 2026. May God guide you this week in Jesus' name. May God take you to where you belong. As you follow him, as you hear the word of Jesus and obey, may you get bountiful harvest in Jesus' name. Upate baraka tele, upate baraka zitakazo kushangaza. I am under prophetic anointing. May you get extraordinary miracles. Hallelujah. Walishangaa mahali walikaa usiku mzima. It is the same place. Wana signal the brothers wakuja wawasaidie, wavue samaki zaidi ya 100, washindwe kubeba, kwa sababu maneno ya Yesu imebeba miujiza. Maneno ya Yesu imejaa baraka. Maneno ya Yesu imejaa wingi wa baraka. May the power of Jesus word locate you, locate your life, change your story in the mighty name of Jesus. Kama kuna kukauka, nimeondoa kukaukiwa katika jina la Yesu. Kama kuna shaka, neno la Yesu linaondoa mashaka, linaondoa shida, linaondoa uoga, linaleta utele katika jina la Yesu. Wakati walivua samaki, walivua wengi wakashindwa kutoa. May God surprise you with the blessings you cannot carry.
Hallelujah.
Ukitii utapata baraka nyingi ambazo hautaweza kubeba. Jesus is not looking your situation, he is looking your faith.
Amina.
Haangalii hali yako, anaangalia imani. That's why hashughuliki na maneno ya Petro, Yesu, tumelala hapa usiku mzima. Hashughuliki na hiyo, anajua. Amen.
Hata hiyo ndio kusudi alikuja asubuhi, akipata wakiosha nyavu zao waende nyumbani. Alielewa. Can I get a better amen? Alielewa. Wamelala usiku mzima. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Lakini yeye hataki hadithi. Ambia jirani yako, Yesu hataki hadithi. Ati nimekaa kwa hii kanisa, wengine wamebarikiwa, sijabarikiwa. Yesu hataki hadithi, anataka utii. Nimesema anataka utii. Ukitii baraka zako utazipokea na utapata baraka za kukusurprise ambazo wewe mwenyewe hautaweza kucontain. Utugawie sisi wengine katika jina la Yesu. Imagine wakati Petero wamevua nyavu kama vile Yesu amesema wavue, mvue samaki, aliwaambia mkashushe nyavu zenu mvue samaki, the same place ambao walitoa the whole night. Walifanya hivyo kwa imani. Petero akamwambia Yesu, lakini kwa neno lako nitatii. Kwa neno, maneno ya Yesu ina nguvu.
Hallelujah.
Walivua samaki, nyavu zao zikaanza kukatika. Mimi zile baraka ama samaki waliweza kuchukua zilikuwa nyingi kuliko vile nyavu zao zinaweza beba. Siseme amen. Do you know, zile baraka Bwana amekuwekea ukitii ni nyingi kuliko zile ushaiona katika maisha yako. Mwaka huu wa 2026 zile baraka Bwana amekuwekea haujaiziona na zitakustua mpaka hautakula peke yako, utagawia wengine. Nimesema utagawia wengine. Madhabahu hii itabarikiwa kwa ajili yako, kwa sababu ukibarikiwa utakumbuka Mungu. Biblia inasema hapo kuna ufunuo, they signaled the brother. Amen. Waliwarushia wengine mikono kuambia John mtusaidie. Si wasiookoka, ni watu wameokoka. So baraka zile Bwana atakupa usigawanye na watu hawajaokoka, gawanya na watu wa imani yako, gawanya na washirika wa kanisa lako, gawanya na madhabahu yako. Hallelujah. They signal the brother. Akina Andrew wakaitwa, akina James na John wakaitwa, wakakuja kuwasaidia. Zile baraka utapata, gawanya na kundi la walioamini. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Just make sure you share with the brethren. Wagawie, hata kama wako wamehesabiwa, wagawie. Samaki 150 ni nyingi. Is it true? Yes. Samaki 150 ni nyingi kukula peke yako. Ambia jirani yako, samaki 150 ni nyingi kukula peke yako. Kuna baraka Bwana atakupa, ushangae amekupa aje. Ujiulize ni kwa nini amekupa. Utagawia watumishi wa Mungu, utagawia ndugu na dada zako. Haleluya! Zile baraka Mungu analeta kwa hii kanisa zitakuwa nyingi kutuliko. Nimesema zitakuwa nyingi kutuliko. We shall signal other people. We shall help the poor. We shall help the widows. Hallelujah! Na tutainua wanyonge. Yesu anakuonyesha zile baraka anakupa si zako mwenyewe, ni za kusaidia wengine. Hauwezi kula samaki 150 ukiwa peke yako. Hiyo ni roho ya kujipenda na ishindwe katika jina la Yesu. Nimesema na ishindwe kwa jina la Yesu. Tuwe na roho ya kugawia wengine na kuita wengine tuwahusishe katika baraka zetu. Kana hiyo amen. Masaa yangu imeisha. Ninapomaliza niseme ya kwamba we can learn that faith always work. Imani hufanya kazi na imani inaona zaidi ya hali zetu. Faith sees beyond our situations. Amen. Imani inaona zaidi ya hali zetu. Usikubali kuangamizwa na hali zako, angazia imani. Bwana asifiwe. The structure of Peter's reply is very important. We work all the night, that's the reality. But the faith decision because of your word. Wacha tutoke katika reality, tuingie katika faith. Siseme amen. Nimesema tutoke katika reality tuingie katika Faith. Tukitoka katika reality na situation zetu zitabadilika tukiingia katika imani. Na kuombea upate imani ya neno la Bwana. Na kuombea upate imani ya neno la Bwana. Na utembee na hilo neno litakutendea miujiza katika jina la Yesu. Amen. God's power is revealed after surrender. Nguvu za Mungu zinaonekana wakati tumepatiana maisha yetu kwake na tumejiweka kwake kama watu watumishi wake. When we surrender to God, that is when miracles happen. That is when faith works. When we surrender to God, that is when we get the reality of what we intend to do in our lives. That is when our lives will automatically change in Jesus' name.
Amen.
I declare as I come to close, may your faith take you to the next level.
Amen.
May your faith take you to another level in Jesus' name.
Amen.
May your faith take you to where your blessings is.
Amen.
Kwa sababu baraka zetu ziko katika imani. Si hali. Hapana, si watu wale wanasema siko mbele na nyuma, hapana. Ni watu wale wanasema Yesu, ukiwa mbele yangu na ukiwa na mimi nitatoboa. Na kwa maneno yako nitavua samaki. Inua mkono wako tunapomaliza, sema kwa maneno yako nitapata baraka.
Kwa maneno yako nitapata baraka.
Kwa maneno yako nitavua samaki.
Maneno yako nitavua samaki.
Kwa maneno yako nitatembea na imani.
Maneno yako nitatembea na imani.
Kwa maneno yako mimi ni mshindi.
Maneno yako mimi ni mshindi.
Kwa maneno yako sitang'ang'ana.
Maneno yako sitang'ang'ana.
Kwa maneno yako sitapungukiwa.
Maneno yako sitapungukiwa.
Mpe Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu. The power of Jesus' word. It is so powerful that it can change the story. It can break the norm. It can change the narrative. It can change our lives. It can break the system. It can change the dilemma. It can bring things that are so far closer to us. It can bring our miracles into counting in Jesus' name.
Amen.
Tusimame katika jina la Yesu. Inua mikono zako. Yesu anajua reality ya maisha yake. He knows your reality. But inua mikono yako mwambie Yesu, kwa sababu ya neno lako nitatii na maisha yangu itabadilika. Utaniondoa katika hali ya kung'ang'ana na maisha yangu will change. In Jesus, just speak to God two words. I want to speak the breath of God because the word of God is a breath. Maneno ya Yesu iko na nguvu ya kubadilisha hali na maisha ya wanadamu katika jina la Yesu. Inua mikono zako, inua mikono. Everybody raise your hands. God is waiting for your surrender. He is waiting you just to surrender to Him. Just say, yes, Lord. By your word, I do what you say. The command of Jesus gives direction, gives life.